Usalama umeimarishwa katika jiji la Mombasa ambalo ni kivutio kikuu cha watalii haswa katika kipindi cha Krismasi na mwaka mpya.
To give maximum security to members of public within Mombasa. Those who are coming from to visit Mombasa, they should not fear anything because we are ready to give 24/7 security.
Kamanda mkuu wa polisi kaunti hiyo Bwana Stephen Matu amesema kuwa asasi za usalama ziko macho kushika doria, akithibitisha usalama kwa wote watakaozuru jiji hilo.
It's more. It's about, I think, 6 flights from Lufthansa per week, and it's 3 flights from Condor and 3 flights from Eurowings. And there are other European airlines that want to increase also the frequency, and this is also interesting for the German market because they can fly through other airports as well.
Aidha, balozi wa Ujerumani Bwana Sebastian Groth amesema kuwa safari za ndege za watalii kutoka Ujerumani zingeongezeka. Mombasa ni sehemu ya kipekee nchini inayowavutia wageni kutoka nje ya nchi na humu nchini kutokana na bahari tulivu na mandhari ya kipekee. Ziara katika hoteli zilizoko katika fuo za Bahari Hindi zimeonyesha kuwa huduma zinaendelea kwa mwenendo mufti kibiashara, wateja wakijongea kwa 100%.
It's a challenge for not only Kenya but for the entire world. We all were forced to close our hotels, all bars, everything was closed because nobody knew what will happen.
Tulikuwa tumekabana na COVID, na sasa huu wakati tumepata baada ya miaka 3 to celebrate Christmas vile inavyotakaniwa.
And we hope that we really are in a turning point also with regard to tourism. After this COVID break that we had, there was also some reluctance during the election period because you never know with the history of Kenya what happened. We are very happy that everything was very quiet. But now I think we are really on the move and we can write the next chapter.
Wamiliki hoteli wameibua mtazamo chanya kuwa hali imeanza kuwa hali katika sekta hiyo, huduma zikishamiri tena tokana na urejeo wa watalii.
Father Christmas ambaye yuko hapa, watoto, kina mama, vijana, wazee wakipita wanapatiwa lollipop to put a smile on their face. It's not something big, something small, but it brings a smile, it brings a smile on someone's face.
Diwani wa Chuda Samir Balu alipigia upato serikali ya kaunti ya Mombasa akisema kuwa imejitahidi kuhakikisha yote shwari katika kipindi cha sherehe.
To make sure that they abide by the traffic rules and regulations so that we can be able to have a free flow of motor vehicles within Mombasa County.
Mkuu wa polisi Mombasa alisema kuwa kuimarishwa doria ni kwa manufaa ya wakaazi na wageni, huku akiwataka wanaotumia barabara kufuata sheria ili kuhakikisha yote yananyooka. Emmanuel Kutosi, Runinga ya Ebru.